E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Yo
E bwana, kuna hii video ya huyo binti akielezea kuhusiana na wanawake waliofanya surgery za kuongeza mashepu. Surgery za kuongeza mashepu. Kina Muna Love, watu wanamtaja na Hamisa Mobetto, watu wanamtaja Lulu Diva, watu wanamtaja Posh Queen, watu wanamtaja Gigy Money, aliposti akiwa hospitali na vitu kama hivyo. Watu wanamtaja Nandy, watu wanamtaja Malaika, watu wanamtaja nani mwingine, watu wengi by the way ambao inasemekana wamefanya masajari hayo ya kuongeza mashepu, kina Tanasha na wengine. Sasa huyu mdada anasema katika process ya kufanya surgery za kuongeza mashepu na makalio kuna fluids ambazo waga wanawekewa. Zile fluids zinanuka sana, yani zinanuka sana. Sasa wanasema ukiwekewa unakaa kwa kipindi fulani, tutamsikiliza by the way, unakaa kwa kipindi fulani, wakati unaendelea kupona, itafika wakati wataenda kutoa ile fluid, alafu utaendelea tena kupona baada ya kuwa imetolewa. Sasa ukishapona kabisa unakuwa tu sawa, ile harufu inakuwa imekata. Lakini kuna wale ambao wanafanya surgery za low budget, unakuta ile harufu inakuwa haikati, yaani hata kama umekaa naye, anasema huyu mdada kwamba akinuka unaisikia ile harufu, inakuwa ni harufu mbaya sana kama shombo ya samaki. Sasa anasema kama hauna pesa kufanya surgery ni bora usifanye kuliko kufanya alafu ukawa unanuka. Tumsikilize hapo akizungumza.
Yo guys, asilimia kubwa ya watu waliofanya surgery za kuongeza mashepu, shepu zao zinatoa harufu, zinanuka. So wakishafanyiwa surgery ya kuongezea shepu, waga wanawekewa drainage. Ni mirija ambayo inatoa damu pamoja na fluid ambayo inatoka kwenye hayo mashepu yaliyoongezewa. Ile fluid inakuwaga ina harufu fulani hivi kama kameoza. So ile fluid baada ya muda waga inaisha and then wanatoa hiyo mirija. Alafu process ya kupona inaendelea. Mwingine akishapona shape yake inakaa vizuri and then anakaa tu vizuri, hanuki. Ila kuna wao ambao wanafanya low budget surgery. Jamani, ile harufu inakuwaga haiishi, yani inaendelea inaongezeka. Na mtu kama huyo akikaa karibu yako and then akasimama, yani utasikia harufu kama samaki aliyooza. So ushauri wa bure, kama huna hela ya kufanya surgery acha, usifanye, sio lazima. Nenda kafanya mazoezi, fanya diet, inatosha.